Ni ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi shirika la umeme TANESCO wakitembelea eneo la ekari 40 eneo la Iganzo, sehemu itakayojengwa kituo cha kupoza umeme utakaoondoa changamoto mikoa mbalimbali hapa nchini. Mwenyekiti wa bodi hiyo ya TANESCO Alex Kyaruzi akizungumza mara baada ya kutembelea eneo hilo, anasema tayari mradi huo umeshapewa fedha na Benki ya Dunia dola 400 zitakazoanza ujenzi huo.
Tunduma tumeshapata pesa. Benki ya Dunia imetoa dola milioni 453. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kujenga hiyo line na hizo substation kama tutakayokuwa naye hapa. Lakini tukifika Tunduma tunajiunganisha na wenzetu wa Zambia, lakini vile vile tutatoka Tunduma sasa twende Sumbawanga, ili na Sumbawanga na wenyewe au mkoa wa Rukwa upate umeme wa grid. Kwa sasa hivi umeme wanaopata wanautoa Zambia. Kwa hiyo tunataka wapate kutoka Tanzania. Tukishatoka Sumbawanga, grid itaendelea tena mpaka Mpanda. Kutoka Mpanda itaenda Kigoma. Kutoka Kigoma itaenda Nyakanazi. Nyakanazi pale tunajenga mifumo ya umeme ya nchi tatu. Hapa panaitwa Rusumo, nchi tatu: Tanzania, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo umeme wa Tanzania.
Emmanuel Manilaboni ni meneja mwandamizi wa miradi kutoka shirika la TANESCO pamoja na meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya Bernard Bahati wanazungumzia mradi huo utakavyokuwa.
Eneo hili la kituo tutakapoweka kituo chetu limesha fidiwa jumla ya shilingi milioni 750. Lakini pia kuna uhamishwaji wa makaburi machache ambayo yako kwenye eneo hili. Tunashirikiana na manispaa ya jiji la Mbeya. Kuna TANESCO itachangia milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha uhamishwaji wa hayo makaburi.
Okay. Labda
Eka 40. Na kwa kwanza tunashukuru sana kwa wenyeji wa eneo hilo kwa kutoa hili eneo kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Mbeya na nchi kwa ujumla. Na kwa huo mradi kuja hapa Mbeya kwa upande wa umeme itatusaidia kwa kufanya umeme uwe stable, uwe umeme wa uhakika, kwa sababu ni umeme wa kilovolt 400 na wakati kwa sasa hivi tuna kilovolt 220. Kwa hiyo kwa maana hiyo umeme ustable wake utaongezeka.
Kutoka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.